Mambo ambayo hayakuwa sio mazuri zaidi katika upande wa Tanasha Donna Oketch ni jinsi ambavyo aliweza kuwa treated na Mama Dangote, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni jinsi ambavyo alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea katika familia ya WCB, ambapo tunaona sababu kubwa ya ugomvi wake pamoja na Diamond Platnumz ilianza mbali sana. Sasa hapa nakuzungumzia kuhusiana na makaburi ambayo Tanasha Donna Oketch endapo kiafukua utajua kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya hata ashindwe kuendelea katika mahusiano yake pamoja na Simba. Sasa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu kitu gani ambacho kilikuwepo kitambo hicho na kati ya Tanasha pamoja na Diamond, na kwa nini waliachana, sababu ilikuwa ni ipi na kwa nini waliweza ku break up mapema zaidi, na makosa gani ya Tanasha na pia ni makosa gani ya Simba. Sasa kaa nami mwanzo mwisho ni kwamba since upon au si wanakuambia once upon a time, kwamba hapo zamani za kale Tanasha alikutana na Diamond Platnumz, wakaanzisha mahusiano na alikuwa ni wa moto kwelikweli, na alikuwa ni mwanamke ambaye ni mrembo, na wengi walikuwa wanamfahamu kutokana, walikuwa hawamfahamu, lakini baada ya kukutana na Simba basi jina lake ndio likazidi kukua na kuwa na kasi zaidi katika masikio ya watu wengi sana. Na kitu kikubwa ambacho kilifanya Tanasha kuwa na jina kubwa zaidi mpaka hivi leo ni kufanya kazi na Simba, kuwa na mtoto na Simba ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Sasa sababu hasa ambapo kwa nini Tanasha na Diamond waliweza ku break up ni story ndefu sana, kwa hiyo inabidi ukae kwa makini zaidi. Diamond aliweza kumtambulisha Tanasha Donna Oketch kwa mama yake nyumbani, na tunaona Tanasha aliweza kukutana na mama yake Diamond na waliweza kusalimiana, na tunaona ilikuwa ni video, kuna video ambayo Timzari aliweza kuiweka, ni video ambayo ilikuwa ndio ya kwanza kabisa Tanasha anakaribishwa nyumbani. Unaona kabisa hata anazungumzwa, anaambiwa karibu, kwani unaogopa? Usiogope, jisikie uko huru, ni kwa sababu unajua kwa mara ya kwanza unaenda ukweni, kwa sasa kwa wadada unakuwa haupo huru kwa sababu unaona kabisa kwamba hapa nikikosea tu kimoja basi natimuliwa. Kwa hiyo Mama Dangote aliona kabisa kwamba confidence ya Tanasha Donna Oketch ilikuwa tayari iko loose, Kwa akajaribu kumboost na kuja kumwambia kabisa kwamba karibu. Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote alimtreat Tanasha kama ni mwanamke ambaye alikuja tu pale kuchuma pesa na kusepa. Na tunaambiwa kabisa kwamba kwa jinsi ugomvi wake pamoja na Hamisa Mobetto, akaona kabisa kwamba hii ni type kama ya Hamisa Mobetto ambayo iliweza kumsumbua zaidi. Unaambiwa katika baby mama ambao wanamsumbua zaidi Tanasha Donna no, Diamond Platnumz, waliomsumbua Diamond Platnumz kipindi hicho ni Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto unaambiwa kwamba alikuwa anamsumbua zaidi Simba, na unaambiwa kwamba Hamisa Mobetto alikuwa na vitu vingi sana ambavyo kiukweli inasemekana kwamba vitu hivyo vilimfanya hata Mama Dangote kuona kabisa kwamba mwanamke huyu alifuata pesa. Lakini kingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch kosa ambalo alilifanya ni kubeba ujauzito mapema. Alibeba ujauzito mapema, na ndio maana hata ile kutambulishwa ilikuwa ni haraka haraka. Yani alitambulishwa haraka, na alipotambulishwa kumbe iligundulika alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo Simba alimtambulisha haraka kwa mama yake kwa sababu aliona kabisa kwamba tayari kuna kiumbe, kwa hiyo siwezi kumwacha na huyu ndio mwanamke ambaye ninampenda. Alivyompeleka Tanasha kwa Mama Dangote, Mama Dangote alimkaribisha Tanasha vizuri kabisa, lakini kosa tu alilofanya Tanasha Donna Oketch, unaambiwa kwamba kubeba tu ujauzito na Naseeb Junior ili tafsirika kabisa kwamba alikuwa anataka kupata mali. Alikuwa ameenda kufuata mali kwa Diamond. Kwa nini wewe bebe ujauzito mapema? Inasemekana kwamba wiki moja tu tayari alikuwa amenasa ujauzito, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa labda ana njama zake, lakini ndio hivyo familia ikamtreat vizuri, lakini baadaye ugomvi pamoja na Diamond ndio akaanza kuibua kwamba Tanasha aliweza kumchiti Simba. Kwa nini aliweza kuichiti familia hiyo? Kwa sababu sio Simba pekee yake bali familia nzima. Inaonekana kabisa kwamba Tanasha alikuwa na jambo lake ambalo kwa namna moja ama nyingine lilikuwa sio zuri. Haya, sasa Diamond alichokifanya baada ya hapo, ni kwamba alimtambulisha mapema zaidi Tanasha kwa mama yake. Na baada ya kumtambulisha mapema zaidi kwa mama yake, ni kwamba Diamond aliweza kusikiliza zaidi. Yani kosa sana, nazungumzia kosa la Simba. Kwa sababu anajua kabisa kwamba mama yake, Mama Dangote, ni mama mzazi, lakini pia ni mama ambaye ni mkali, lakini pia ni mama ambaye kiukweli ana vitu vyake. Kwa mfano, hapatani kabisa na wakwe zake. Yani hata anavyoona yupo karibu na Zari basi ni kwa sababu tu ya watoto na uvumilivu, wanajua na miaka mingi, wamefanya vitu vingi vikubwa, na ana heshima yake pia Zari kwa Mama Dangote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha Mama Dangote anamheshimu zaidi Zari, kwa sababu Zari ni mtu mzima kidogo, ni mkubwa kuliko Diamond. Kwa hiyo ni kwamba anaona kabisa kwamba huyu sio mtoto, hana mambo ya kitoto, ni mtu mzima, kwa hiyo hawezi kufanya vitu vya kitoto, bali atafanya vitu vya kiutu uzima. Sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote baada ya kutambulishwa Tanasha na Diamond Platnumz, aliweza kuonyesha chuki. Yani alikaa kidogo na baadaye akaanza kuonyesha chuki, na inasemekana kwamba hakupendezwa katika utambulisho huu, kwa sababu aliona kabisa kwamba huyu sio mwanamke anayefaa. Na aliona kabisa kwamba hawezi kuwa mke wa Diamond, kwa sababu aliona kabisa katika vigezo ambavyo anavizingatia zaidi Mama Dangote ni kuona kabisa mwanamke mchapakazi, lakini pia anataka mwanamke ambaye atakuwa chini ya Simba. Lakini pia sio mwanamke wa kurukaruka huko na huko. Unaambiwa kwamba bwana alikuwa akienda pale kwa Tanasha, akienda kumsalimia pale Mbezi Beach kwa Tanasha, unaambiwa kwamba Tanasha alikuwa anakaa ndani na mtoto wake chumbani. Alikuwa anakaa na mwanae chumbani, na alikuwa sio mtu wa kutoka nje kabisa, wala kujishughulisha, wala kupika, kufanya usafi, zile shughuli za nyumbani. Tanasha alikuwa anapenda sana kukaa na mtoto wake, na wafanyakazi wanafanya kazi yao. Kwa hiyo tunaona kitu hicho Mama Dangote ilionekana kabisa kwamba si wife material. Wife material inabidi akae nyumbani, no, asaidie kazi za nyumbani kama kupika, kuosha vyombo, kufua, kufanya vitu vingi. Lakini Mama Dangote aliona kabisa kwamba Tanasha huyu sio wife material. Kwa hiyo ikaonekana kabisa kwamba hana vigezo na hana sifa ya kuwa na mahusiano na Simba. Kwa hiyo basi unaambiwa kwamba Mama Dangote ni kwamba ameweza kukataa kabisa kwamba Tanasha katika namna moja ama nyingine ni kwamba ameweza kumkataa, akaweza kumkataa, na mwisho wa siku mambo yakawa kama yalivyokuwa. Kwa hiyo makaburi haya ni kwamba yalikuwa yashazikwa muda mrefu, kwa hiyo yanaweza kufukuliwa, kwani kwamba ni siri ambayo ilikuwa imejificha kati ya Mama Dangote pamoja na Tanasha pamoja na Simba. So drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.